Anajua nini jamani? Si hata mwanangu Giannis anajua kucheza jamani. Kuna muda mwingine watu wa Simba mnatutafuta lawama. Yaani mimi najua tu mnaongea kwa sababu hatujakutana. Kufungana midomo ni tarehe 12. Tutajua nani mwanaume.
Injinia anamwambia nini?
Injinia hana baya baba. Una baya baba, tunachohitaji tarehe 12 baba. Rais, una baya. Hii jezi ina kama kaupepo ndani kanapepea hivi.
We.
Saizi jua lakini ndani kuna kaubaridi.
Kuna kahisi.
Kuna furu IC, yani kama niko Makambako.
Unaweza kumwambia nini mwanamke ambaye yuko nyumbani anajivutavuta kuja Jangwani kuja kudaka uzi wake?
Imekuwa desturi ya wakaka kusema wadada wengi hatununui jezi kwa hela yetu.
Ndio.
Wewe mwanamke uliopo nyumbani njoo ununue jezi kwa pesa yako mwenyewe. 45,000 tu unaipata hapa klabu ya Yanga, 45. Ila mimi nikikuletea huko nadhani bei zangu mnazijua.
Wewe Jessica, iwe umenunua kwa hela yako.
Nimenunua kwa hela yangu ndugu yangu na bado ninazo hizi. Nasubiri nipate
Lazima masponsor.
sponsor yupi? Mimi hapana.
Wadhamini.
Mimi nina ofisi kwanza ya vinywaji vya pombe kali na juisi na sehemu ya kupika chakula, sio unanielewa?
Ndio. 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 Yeah. Ndio. Yeah.
Hata sio unakuwa na sponsor yupi?
Wakununulia jezi.
Sijawahi.
Jessica, tunaenda msimu mpya sasa. Kuna mtu mmoja anaitwa Nabii Meja. Sio unamjua vizuri?
Yule Simba yule achana naye. Ah, yule Simba mshanchefua.
Tunaenda Jessica, tunaenda msimu mpya. Unamwambia nini Nabii Meja? Msimu ujao wapi? Huko huko.
Haeleweki yule. Yaani yule kama dustbin la baa.
Lakini anasema yeye ni Yanga kwa garagara.
Hakunaga Yanga anayehama bwana. Wewe utakuwa umenijua mimi Yanga ile ya bakuli inafungwa inafanyaje? Ushanikuta nimehama?
Je, kuona.
Siwezi kuhama kwa sababu sina njaa. Meja kilichomleta Yanga njaa. Mimi naongea kweli, hata mkimwambia kilichomleta Meja Yanga njaa.
Lakini mlimpokea.
Tulimpokea kwa sababu yeye tulijua anakuja kama mwenzetu, lakini mtu gani unajituma kwenye kazi za Yanga, unajitolea. Baadaye anakuambia mbona tupewi nauli, kwani amekwambia Yanga wanalipa hapa? Yanga jitoe mwenyewe kutoka nafsi yako. Ndio maana mnaonaga mimi nacheza muda wote na kuwa na vibe kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Sikufichi brother, mtu hawezi kuhama dini. Mpira ni kama dini yangu mimi. Mi Yanga Yanga kweli, baba na mama mimi ni Simba.
Sawa. Kwa miaka yako lokaa Yanga Afrika, kwa maana ya kuwa influencer, kitu gani umekigundua kwenye kundi lenu la influencer?
Kama
Kitu gani umekigundua kwenye kundi lenu la influencer? Kama mnaitwa watu wenye ushawishi, mashabiki.
ni mambo mengi kwanza, kila mmoja anajua ana ushawishi wake. Mimi Jessica nipo kwenye upande wa Masa, ndacheza ngoma, ndafanyaje. Kevo ana followers wengi, ukiangalia Instagram ataongea. Sijui umeelewa? Tina naye ana ushawishi wake. Kwa kila mmoja ndani ya influencers wa Yanga, kila mmoja ana kitu chake ambacho alikama amekiona. Kwa kila mmoja anaweza akakitoa kwa wakati wake. Na ndio maana ukinikuta uwanjani mimi na kwa yule Jessica wa Nyuki na influencers. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ninahitaji hamasa nicheze dakika 90 zote ambapo timu yangu inafanyaje? Inacheza, hiyo imeshinda, haijashinda. Hizi hapa nimetoka kupiga mahesabu ya bia.
Ndio.
Nimetoka kupiga mahesabu ya nini?
Pia.
Ya bia.
Ndio.
Hii ni hela yangu, jasho langu mimi, wala hajanipa mwanaume.
Alafu mtu aje akuite chawa.
Machawa wao wanaumia. Wewe ukasema Baraka Yanga chawa wakati ana kazi yake. Wewe ukasema Silva chawa wakati ana kazi yake. Godi Yanga chawa wakati ana kazi yake. Je, kodi za nyumba anatulipia wao? Kama uchawa rais waambie waje wao.
Waje wakione.
Kama uchawa rais waambie waje kucheza kwenye jua kama tunavyocheza sisi.
Yes, unaamini ndani ya Yanga kuna watu hawampendani, mashabiki?
Nakataa. Kama eti kuna mashabiki hatupendani, ukiona shabiki hatupendi ndio wao wanatuita sisi machawa. Hivi wewe mtu umekuja juzi unakuja kuniita mimi Jessica Manji chawa kweli? Yaani mimi kuongea na engineer wewe unaona wivu. Hilo mbaya. Mashabiki tupendane. Alafu yule ni rais. Ukiongea na kiongozi kidogo chawa. Kwa mimi Jessica Manji toka nimeanza kujenga jina langu mimi chawa kweli jamani?
Sawa. Kwenye Yanga yako, Yanga kipindi gani ambayo Yanga uliona ilikuwa ilikupaga maumivu sana, msimu gani?
Yanga iliyonipa maumivu msimu wa Bakuri. Ile nakumbuka hadi basi la wachezaji ilisimama nyumbani kwetu.
Walifanyaje?
Walisimama Chimala, tumetoka Mbeya tumefungwa na Prison. Basi la wachezaji limesimama kijijini kwetu Chimala, limechukua mchele. Tuligawa mchele kilo 100 na supu wakanywa pale kwetu Chimala. Nilikuwa nasema lini atatokea mfadhili akafadhili timu. Lakini zaidi ukuti timu ikisafiri na basi na ndege.
Kwa sababu anakuambia ukiwekeza ndipo mnapata watu wawekezaji wengi. Sasa hizi Yanga iko vizuri, na ndio maana unakuta kila mmoja anakuwa na roho ndogo. Anaona ukiwa karibu na bosi chawa, ukiwa na huyu chawa. Jamani, si my friends alisoma chawa jamani.
Natafuta vya kwenu.
Sisi tunatafuta vya kwetu. Msitufikirie vibaya. Sidhani kama kuna mtu anaweza akacheza ngoma kama ninavyocheza mimi.
Ndio.
Sidhani kama mtu anaweza, dada unaniharibia nani bwana?
Sawa bwana. Sawa sawa.
Sidhani kama mtu anaweza akawa chawa, ana watoto, anasomesha. Unakuja kuniita Yanga influencers chawa. Huyu ni influencers. Muulize, simsemei, muulize anafanya kazi gani? Si huyu hapa Yanga influencer huyu. Haya, muulize anafanya kazi gani kama naye chawa.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi aluminium, dadangu Jessica anajua.
Fundi aluminium, madirisha, milango.
Alafu mtu aje mmenunua jezi zenu wenyewe mnapata hela, alafu mtu akuja kuleta
Simuona namna tunavyomiminika jasho?
Hii jezi umepewa? Hii jezi umepewa?
Simuona namna tunavyomiminika jasho?
Hii jezi tumenunua bro.
Jezi tumenunua. Sisi jezi tunanunua kwa sababu lengo kubwa kusupport klabu yetu. Kwa hiyo tusipofanya hivyo sisi kama influencer wengine watafanyaje? Kwa hiyo lazima tununue jezi kuhamasisha watu wengine. Ndio lengo la klabu. Na mimi ndio natamani hizi jezi zikiuzwa hata laki. Kwa ajili gani? Sisi tuna malengo na klabu yetu kwa ajili ya kujenga uwanja. Kwa hiyo hata jezi ikiwa bei, sisi lazima tusupport na tununue jezi kwa sababu tunataka maendeleo ya klabu.
Wanasema jezi hatununui, tunanunuliwa, si machawa. Hii inaniumiza sana.
Mimi nakuja kununua, unaona hela hizi? Nakuja kununua jezi.
Wanasema chawa, sisi Yanga influencers chawa.
Nakuja kununua wanawazimu. Mtu anayesema hivyo ana wazimu. Yaani mtu akikwambia influencer ni chawa na wazimu. Unajua influencer wapo kila sehemu. Influencer ni watu maarufu katika michezo. Mimi nipo maarufu katika michezo kwa sababu mimi naingia na mke wangu uwanjani, natoa pesa. Nimenunua jezi za Simba 3 kwa ajili ya mke wangu. Nimenunua jezi za Yanga 3 kwa ajili yangu mimi. Nani kiongozi gani ambaye anaweza akakununulia jezi? Wewe mtaje. Ngoja sasa nikwambie Jessica, dada Jessica. Tunaongea mbele ya hizi mic. Hakuna kiongozi wa Yanga. Kwa sababu mtu aliyotoa sinabidi kumshukuru. Si ndio? Kama tungepewa kiongozi na kiongozi yoyote tusingeona aibu kumshukuru, si ndio? Hakuna kiongozi yoyote wa Yanga aliyetununulia jezi hata PC moja. Hata hii.
Sisi wote tumenunua kwa hela zetu. Hakuna kiongozi wa Yanga ambaye ametununulia jezi. Tunaomba msitunukuu vibaya kwamba sisi tunanunua jezi na viongozi. Mnawakosea viongozi wetu. Viongozi wana kazi nyingi.
Wanawakosea sana.
Wana kazi nyingi.
Niende kumsumbua Engineer Hersi, Alex Ngai.
Wanawakosea sana. Kweli. Kitu cha jezi cha 50,000 40,000 kweli.
Niende kumsumbulia eti Julius Koi.
Kweli kweli huyo ampige simu Muniri amwambie naomba 45,000 ya jezi.
Naomba ninunulie jezi 45 kweli?
Kweli.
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 Yeah.
Mimi Muniri anaweza akanisaidia kwenye mambo mengine ya kimaisha, sio jezi.
Lakini kuna kipindi hayo maneno yanawauma sana my influencer.
Sana sana.
Tunaumia kwa sababu huwezi ukaniita mimi chawa, alafu mimi na kazi yangu.
Yaani
Alafu wewe kama unaweza kufanya tunayofanya sisi.
na wewe fanya.
Fanya
Bro, mechi za klabu bingwa sisi tunazunguka kwenye jua kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio.
Tunatangaza ili uwanja ufanyaje?
ujae.
Ujae. Nataka nikuulize, kuna mtu mwingine ataweza kazi tunayofanya sisi?
Na anatokea mtu mwingine sisi tunazunguka na jua hivyo, anakuambia wale wanazunguka tu hawana kazi yoyote. Wakati watu tumeacha kazi zetu kwa ajili ya klabu.
Tukifanya unaona hapo kwa hali. Tukifanya kazi za klabu wanatuambia tunazunguka hatuna kazi.
Tunazurura.
Tukivaa jezi kama hivi wanatuambia tunanunuliwa.
Tunanunuliwa. Je, malipi?
Basi na wewe njoo tukupe mwamvuli.
Kwa wewe njoo ununuliwe.
Eh bwana, njoo tukupe mwamvuli wa Yanga ukauza tiketi za Yanga ili upewe jezi.
Kabisa. Ni ngumu sana, tugaije.
Mimi niwashukuru sana my influencer.
Asante.
Sawa.